Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba mwanamke mwenye uwezo wa aina hizi nne basi atamvutia kila mwanaume. Inawezekana wewe ni mwanamke ambaye unataka uwe ni mwanamke mwenye viwango, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye hadhi fulani. Yaani uwe na a certain standard. Ukionekana mbele ya mwanaume basi uwe ni mwanamke ambaye utaheshimika, atakujali, atakupenda, atakuthamini na bado unabaki kwenye level fulani ya kuwa mwanamke ambaye hutodharaulika, hutoshushwa thamani, lakini pia hautoweza kupelekeshwa kwa sababu una thamani. Sasa nataka mwanamke unayenisikiliza kwenye video ya leo, zingatia kuwa na mambo haya manne. Ukiwa na haya manne nakupa uhakika, wewe fanya ufanyavyo, mwanamke lazima awe obedient kwako, lazima akuheshimu, lazima akuthamini na lazima akufanyie kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Sifa ya kwanza ya kuwa nayo ni mwanamke ambaye uko huru. Kumbuka, ukiwa uhuru ina maana haumtegemei mwanaume ili akukamilishe. Hauwezi kushindwa kufanya kitu fulani eti kwa sababu mume wangu hayupo, eti kwa sababu sijaolewa basi siwezi nikafanya jambo fulani. Wanawake ambao wameweza kujisimamia aidha ni kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye masomo, wakaweza kufanya michakato mpaka watusue, mpaka wapige hatua kwenye maisha, basi wamekuwa ni wanawake ambao wanaogopeka, wanaheshimika na hawadharauliki. Na wewe kama unataka uwe ni mwanamke ambaye atakuwa na heshima, hadhi kwa mume wako, kwa familia yako na kwa watu wanaokuzunguka, basi pambana kusimama kama wewe na usiwe tegemezi. Sisemi muda wote kwamba hauwezi ukategemea kitu chochote, lakini asilimia kubwa usiweke maisha yako kumtegemea mtu fulani, kumtegemea mpenzi wako, kuwategemea ndugu. Hii itakufanya ushushe hadhi yako. Lakini cha pili cha kuzingatia kwamba wanawake wale ni wale ambao huwa wasumbuki kuwa na wanaume. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba inafikia hatua kwamba unahisi bila mwanaume mimi maisha yangu hayaendi, bila mwanaume siwezi nikafanya jambo lolote. Lakini wanawake ambao wanapendwa, wanathamani na wanavutia ni wale ambao wanafanya mambo yao, wanaishi maisha yao, wana uwezo wa kupiga hatua kwenye maisha yao bila kutegemea mwanaume. Kumbuka, ukishakuwa ni mtu unamtegemea mwanaume, basi utakuta wewe uko dependent na utapata masharti, utatawaliwa, utanyanyasika na utaongozwa kwa namna yoyote. Sasa nataka utengeneze mazingira ya kuanza kujishughulisha. Kama ulikuwa una biashara, basi anza kufanya. Ulikuwa una huduma, basi anzisha, na hii itakutengeneza uwe ni mwanamke mwenye thamani ambaye hatochezewa na mwanaume yeyote na utamvutia kila mwanaume. Lakini sifa ya tatu ambayo nakushauri uwe nayo dada yangu ni kuwa jasiri binafsi. Yaani ujasiri wako usimtegemee mwanaume kwamba nikiwa karibu na mwanaume fulani basi ndo nao uwezo wa kuwa jasiri, ndo nao uwezo wa kufanya biashara, ndo nao uwezo wa kutoa huduma, ndo nao uwezo wa kusimama mbele za watu, ndo nao uwezo wa kuzungumza. Hapana, ila sifa yako ya kusimama wewe kama wewe, bila kuangalia ni nani, bila kuangalia uko na nani, bila kuangalia ni kwa jinsi gani mume wako anakusupport, basi ukiwa na uwezo wa kuwa jasiri kwenye kufanya maamuzi, kwenye kuchukua hatua, basi nakupa uhakika maisha yako yatabaki kuwa ya thamani na utamvutia kila mwanaume. Lakini sifa ya nne na ya mwisho ni mwanamke ambaye hana vituko, hana utani wa ajabu ajabu, lakini hana skendo za ajabu. Kumbuka, ili uwe ni mwanamke ambaye ana thamani hapa duniani, kwanza kabisa lazima uheshimu muda wako. Kuheshimu muda wako ni pamoja na kujali nguvu zako, kujali pesa zako. Ina maana usitumie fedha zako kwenye mambo ya ovyo. Usitumie muda wako kupiga umbea, kufanya mambo ya ovyo, kuzunguka zunguka, kusema vitu visivyo na msingi. Bali tumia muda wako ukiwa una plan kwamba na mimi ni mwanadamu, niko hapa duniani, lazima nitimize ndoto fulani. Na ile ndoto ulionayo usiangalie, usidharau na kuipuuza na kuanza kujiona, oh, mimi ni mwanamke, mimi nitafanya nini? Mimi ni mwanaume, hivi nitapiga hatua kweli? Hapana. Ukianza kuchakata yale mambo, ukianza kujikita kwenye kabiashara ukakaanzisha, ka huduma ukakaanzisha, chochote kile ambacho kinakuingizia kipato, basi mimi nakupa uhakika utapendwa, utathaminiwa na utajaliwa, kwa sababu muda wako mwingi utakuwa unautumia kwenye vitu vya msingi, ila sio vitu vya ovyo. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Ningependa usubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza.
And see you shining like a star. Thank you.